Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kama unavyoona hapa ni katika viwanja vya Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyopo Mawasiliano mkoani Dar es Salaam, ambapo kama unavyoona baadhi ya watu wanatoka katika chumba cha mahakama hiyo, ambapo muda sio mrefu uliopita kesi ndogo katika kesi ya msingi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na wenzake watatu imetoka kuahirishwa baada ya kusikilizwa kuanzia asubuhi ya leo. Kama unavyofahamu mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kesi hii imeanza kusikilizwa mfululizo mbele ya Jaji Mustafa Siyani, ambapo leo shahidi wa upande wa utetezi ambaye pia ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Adam Kasekwa, mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kama unavyoona Mbowe na wenzake wanatoka katika mahakama hiyo kwa ajili ya kupanda katika basi la magereza kuelekea katika mahabusu ambazo wapo. Baadhi yao wamehifadhiwa katika mahabusu ya gereza la Segerea na wengine gereza la Ukonga. Mbowe na wenzake wanarudishwa mahabusu hadi Jumatatu ijayo tarehe 27 Septemba mwaka 2021 kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo ndogo, ambapo Adam Kasekwa ataendelea kutoa ushahidi wake. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, leo Adam Kasekwa ambaye ni kama unavyoona hapa mtazamaji wa MwanaHALISI TV, baadhi ya viongozi na wafuasi wa Chadema ambao wamekuja kusikiliza kesi hiyo, ambapo wanasikika kama wanavyowasikia wanasema wakidai Mbowe si gaidi. Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kama unavyoona sasa magari ya magereza ndio yanaanza kutoka hapa. Kama unavyoona magari ya askari polisi wa kikosi maalum cha FFU yanatangulia na likifuatiwa na gari la magereza, ambapo Mbowe na wenzake wamo humo wakisafirishwa kuelekea katika mahabusu hizo nilizozitaja hapo awali. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni Adam Kasekwa kama nilivyosema mwanzo, Muhammad Abdullahi Lingwenya na mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Halfan Bwire Hassan.